Kusita sita ambako kumesababisha kumekuwa na madeni ya kodi ya pango, na katika kusuasua huku kumekuwa na malimbikizo makubwa sana ya kodi. Sasa jambo hili halikubaliki. Aidha, tumegundua kwamba kuna baadhi ya wapangaji wana dhana potofu kwamba ni nyumba za serikali, kwa hiyo wanaweza wakaishi bila kulipa kodi. Sasa ni bahati mbaya sana kwamba hata baadhi ya taasisi za serikali pia tunazidai, na kuna zaidi ya taasisi 17 za serikali ambazo tunazidai bilioni 4 za Kitanzania, fedha ambazo tunajua tukizipata kwa wakati zitaweza kufanya kazi kubwa ya uendelezaji wa milki, ikiwa ni pamoja na ukarabati. Wajibu huu kwa wapangaji ni jambo la kisheria, wanafahamu kwa sababu wana mikataba, kwa hiyo wanapaswa kulipa kodi za pango. Kutokana na wao kushindwa kutimiza wajibu, inatulazimisha sisi kuchukua hatua, ambalo pia ni jambo la kimkataba. Kwa hiyo kupitia ninyi waandishi wa habari, tumeona ni vema tuweze kuongea na ninyi, kuwajulisha mahali tulipofikia, lakini pia hatua ambazo tunataka kuchukua. Ieleweke tu, hadi hivi sasa tumekwisha toa notice kwa wapangaji wote, na ninaposema wote maana yangu ni katika mikoa yote 26 ya Tanzania, kwa sababu katika mikoa yote hii tuna nyumba tunapangisha na tuna wajibu wa kukusanya kodi ili ziweze kuleta matunda kwenye uendelezaji wa milki.